Domo huo.
Unakosa usingizi, unashindwa hata kula, watafuta mambo yangu, mambo yangu.
Bwana mtazamaji wa Mmaka TV, wakati ukiendelea kuangalia chaneli yako pendwa hii, mimi nazidi kukukumbusha kwamba usisahau kusubscribe pale kwenye kile kikengele kufanya pap, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mpya kila zinapotokea. Na hapa sasa leo tumepata bahati ya kuzungumza na mkongwe wa gitaa la solo aliyewahi kutamba na bendi za Twanga Pepeta na Nchinga Saundi, Adolf Mbinga, ambaye kama wengi wetu tunavyofahamu yuko hoi kitandani na ameongea mawili matatu na sisi. Tuwe pamoja. Safi bwana, za siku.
Namshukuru Mungu. Habari za wapi?
Dar es Salaam, hapa ni Mmaka TV na mimi ni Abdalla Mensa, na tumepata taarifa kwamba unaumwa. Tukakupigia kujua maendeleo yako na nini kinakusumbua.
Ndio.
Naam, naam, naam.
Kuumwa ni kweli, na nilienda hospitali ya Amana
Naam.
nikapata vipimo, nikapima chesti, kifua hiki,
Ndio.
maana ndio kilikuwa kinanisumbua kidogo.
Kwa hiyo ulikuwa unasumbuliwa na kifua.
Kifua kilikuwa kinanisumbua, yaani sasa nikawa hata sina raha.
Tangu lini?
Ni kama miezi miwili nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo nikapata matibabu pale, nililazwa siku 4 pale.
Ndio.
Kwa hiyo nikapata matibabu, nikapata na dawa za kutumia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nipo nasikilizia na naendelea na dozi kidogo kidogo.
Na hali yako unaionaje kwa sasa?
Hali yangu namshukuru Mungu, naona kama nuru ninayo,
Ndio.
nguvu inakuja polepole.
Ndio.
Unajua ugonjwa unapoingia unaingia kwa nguvu, kutoka kwake polepole.
Kweli kweli.
Kwa hiyo kunahitajika vitu fulani fulani ambavyo vya kurekebisha mwili, sababu mwili unaendeshwa na vyakula.
Ndio.
Na kwa hiyo hivyo ndivyo vinavyonisumbua sasa.
Pole sana Adolf Mbinga.
Ndio.
Na vipi, maana tuliona kwenye baadhi ya mitandao, baadhi ya magrupu ya WhatsApp na watu mbalimbali wadau wakijaribu kuitisha michango ya kuchangia. Vipi mrejesho ukoje?
Unajua katika mambo haya kuna wengine waaminifu na ambao sio waaminifu.
Ndio.
Hela inapofika labda 200,000 300,000, anaweza asilete yote akajinufaisha kupitia tatizo la mtu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi siwezi kuyachunguza yote, lakini nawajua wanadamu walivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kinachonifikia mimi saa nyingine basi ni kitu ambacho kidogo akilingani na mtu alivyotoa. Sasa aliyotoa hawezi kuuliza kama imefika au namna gani.
Okay.
Kwa hiyo mazingira hayo ndio yanasababisha saa nyingine mtu ametoa hata milioni, lakini iko wapi?
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa ndio hiyo.
Na ugonjwa, hali ya ugonjwa imekufika wakati ukiwa Sikinde.
Nikiwa OG ile OG ile OG.
Ndio, Sikinde OG ile. Na vipi na wao wanaonyesha ushirikiano katika hali ya maradhi yako?
Hapana, hapana, hapana.
Wamekutenga.
Naweza nikasema kabisa hapana, yaani ni hapana.
Ndio. Je, sasa hebu tuambie kama utainukiwa unatarajia tena kurudi na Sikinde au kuangalia biashara zingine kwenye bendi nyingine?
Unajua kazi ya muziki ni taaluma
Ndio.
ambayo ndio Mungu mtu aliyompangia. Biashara zipo, naweza nikauza hata genge, samaki, nini hivi vitu vya namna hiyo, vyovyote vile, lakini mradi naenda kazini kidogo na huku nafanya hiyo.
Ndio. Ndio. Lakini je, vipi kuhusu kurejea kwa OG tena? Utarejea au ndo kwa vile wamekunyanyapaa, una habari nao tena na wewe?
Licha ya kuninyanyapaa wao, mimi maamuzi yangu ni kwamba sitorudi tena pale, kwa sababu mazingira ya bendi yenyewe namna ilivyo, watu waliopo Aina yao, yaani maendeleo yanayotakiwa kuwepo, mi naona kama hayawezi kuwepo.
Okay. Ndio. Ndio.
Adolf, leta raha.